Mwanaume akikwambia mimi na mke wangu nampenda, na mke wangu nampenda, mchunguze vizuri. Ana michepuko zaidi ya 20 nje. Sema huku tu ndo kama huyu Mwijaku. Kila siku akikaa mke wangu, mke wangu, zawadi zawadi, ua ua, lakini mwisho wa siku yametokea kitu gani? Hawa watu wabaya hawa. Wewe usimuona Baba Levo alifanyaje na yeye? Anaenda China anamchukulia mchepuko zawadi, alafu mkewe amchukulia zawadi, alafu anakaa kwenye media anakuambia kama kuna mwanaume achepuke aje hapa sasa hivi. Alimaanisha kweli? Na akakwambia kabisa mchepuko kwangu mimi namuona kama mke wangu, mke wangu namuona kama mchepuko. Baba Levo akaongea.
Aliongea.
Na maisha sasa yanaendelea. Mama mtu aliondoka mjengoni. Si yupo mpaka sasa hivi wanajenga gorofa lao, maisha yanaendelea. Kwa hiyo hivi vitu hivi vipo tu. Yaani shetani sisi kutupiganisha kwenye mambo ya dunia huko ni vitu vya kawaida na Mungu mwenyewe anaelewa. Sasa alishatuambia kwamba kwangu mimi wataenda huko na kwangu mimi wataenda huko.
Huo ni uongo.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bwana aliyoko mbele yako ni meneja Dingano. Nimefika hapa nipige naye story kama mnavyomuona akiwa amependeza kweli kweli, kapiga pamba zake nini, yuko tayari kabisa kwa ajili ya kuzungumza issue ambayo inaendelea kutrend kwenye mitandao ikimhusu DC wa Instagram ambaye ni Mwijaku na wale wanadada wa chuo ambao wanamshambulia kikatili mwanadada mwenzao wakimtuhumu kwamba amechepuka ama ametembea na mpenzi wao, au sio? Kiufupi ni kwamba wanagombania mwanaume moja. Hasa mwanaume huyo tayari yupo kwenye ndoa, wanamtaja kwa jina kwamba ni Mwijaku. Sasa nikaona nifike hapa nipige mastori na meneja Dingano akiwa yeye ni mtu ambaye muda mwingi amekuwa akizungumza mambo kadha wa kadha kuhusu wasanii wa muziki wa Bongo Flava Tanzania, akiwemo mwanamuziki Harmonize. Pale anapofanya vizuri, basi Dingano huwa anajitokeza hadharani na kuzungumza ama kumpongeza Harmonize, lakini pia kama ikitokea Harmonize amevurunda, basi Dingano anajitokeza kwenye mitandao na kutoa povu lake, au sio? Yani kuweka mambo sawa. Sasa Dingano huyu hapa anakwenda kuzungumza issue hiyo ambayo inawahusu wanadada wa chuo. Nadhani Dingano ameona na amegundua kitu pale kwenye ule ugomvi wakimpiga mwanadada, wakimnyoa nywele, wakikatakata laini zake, wakamvua nguo nini na nini na mambo mengine. Oe Dingano, kama kawa
Fresh.
mishe vipi?
Namshukuru Mungu.
Bwana, nadhani umepita kwenye mitandao na umeona clip ikiwaonyesha wanadada wakimpiga mwanadada mwenzao wakimtuhumu kwamba amedeti ama amechepuka na mwamba anaitwa Mwijaku. Karibu.
Kwenye maisha usimwombee mwenzako mabaya. Kwenye maisha usimwombee mwenzako mabaya. Unasoma? Kwenye maisha usimwombee mwenzako vimkute vitu vibaya. Kuna mshikaji pale anaongea kwamba eti Mwijaku akamatwe awekwe ndani kwa sababu watoto wadogo wamegombana sijui nini sijui nini. Kwenye maisha ukishamwombea mwenzako mabaya huwezi kufanikiwa. Sababu wewe mwenyewe una mangapi mabaya mpaka umwombee mwenzako? Mimi naamini Mwijaku watamuita ili akatoe maelezo ya kutosha. Maelezo sijui. Lakini tofauti na hapo naamini kabisa sio naamini imemtoa mchezoni, lazima imtoe mchezoni. Unajua ile video imevuja afu imeenda hadi kwa mheshimiwa waziri wa nini sijui uko nasikia, yani tayari vitu vinaanza kufanyaje kupangika. Lakini kwa sababu kwani huyu Mwijaku ndio kuna kipindi alipata skendo sijui menina sijui menina sijui manini sijui. Sio ndio huyo? Sijui bana. Sijui ilitokea situation gani ile kama sikosei wakapelekana polisi mahakamani wapi, lakini mwisho wa siku mambo yaliisha. Na naamini kipindi chochote Mwijaku alikuwa na mkewe huyo huyo. Sio bana?
Nadhani unafahamu kabisa mapenzi ya Mwijaku kwa mke wake. Unadhani mke wa Mwijaku ameumia kiasi gani baada ya skendo kama hii? Kwa mfano wewe Dingano, unapata skendo na muda mwingi ulikuwa unamposti mke wako kwenye mitandao kwamba mke wangu nampenda sana, si na nini, unamsifia sana mkeo kwenye mitandao, lakini skendo inapotoka juu yako mke wako anakuwa na maumivu ya kiasi gani, lakini pia anapokeaje skendo kama hiyo?
Mke wa Mwijaku ameshapitia situation nyingi sana, hasa kwa mpenzi wake. Unajua mpenzi wake, mke wa Mwijaku bwana wake ni mtu wa mitandao, sawa? Kwa hiyo mwanaume yoyote akiwa mtu wa mitandao, basi mwanamke nao atakiwa akili yako ifanye kazi, sawa? Mitandao ina mambo mengi. Nasoma sijui. Mara mwisho hapa juzi kati hapa Manara wamemzushia kifo, si ndio?
Manara huyo huyo. Lakini kama kweli mkewe anaishi kwa nguzo zile zile za Mungu kama wanavyoishi kila siku wanavyotuaminisha, si ndio bana? Mimi sidhani kama itakuwa kiasi kikubwa sana. Sifikirie hicho kitu kwa sababu anamjua bwana wake ni mtu aina gani. Mwijaku ni mtu wa kuvaa taulo, sometimes yuko na boxer. Kwa hiyo mkewe anajua mume wangu anatafuta pesa kwa njia ipi. Kwa hivi vitu lazima vimkumbe. Kuna muda anajikuta yupo katika makasino, lazima afike maklabu wapi hivi na hivi na hivi. Unajua zile. Kwa hiyo changamoto kama hivi kwenye ndoa ni vitu vya kawaida. Mimi naamini kabisa mke wa Mwijaku sio mjinga. Angekuwa mjinga au angeachana na Mwijaku kipindi kile, ile kesi ya Menina ilikuwa ni udhalilishaji kuliko hata hii. Umesoma sijui walipelekana sehemu mahakamani, polisi wapi wapi, Mwijaku nusu kwenda jela. Umesoma sijui. Lakini mkewe alipita, alishinda kwenye hiyo changamoto. Kwa hiyo mimi sifikiri kama kuna tatizo kwa hilo. Yes, kwa hiyo naamini kabisa mke wa Mwijaku atashinda kwa hilo.
Lakini labda sehemu ya kazi, yani sehemu ambayo mke wa Mwijaku anafanyia kazi, wale wafanyakazi wenzake na mke wa Mwijaku wanamuonaje?
Issue ni kwamba wale wanawake wanapigana wenyewe kuhusu Mwijaku. Sasa kesi iko wapi? Kwa hiyo hata mkewe huko kazini hawezi kuona kitu chochote cha ajabu. Lakini Mwijaku yupo zake Dubai anapiga kazi. Hawa wanawake wanapigana huko.
Labda yale makampuni ambayo yalimwamini sana Mwijaku, nadhani ulikuwa unaona Mwijaku anaenda Marekani, anaenda wapi,
Makampuni, sikiliza bana wewe bana, nisikilize. Tusichoshane. Mwijaku anaenda Marekani kwa jitihada zake, kwa nguvu zake na sala zake na Mwenyezi Mungu jinsi anavyomuendesha. Sawa. Haya mambo ya dunia ni mambo ya dunia tu blaza. Sawa. Mungu akishaamua kukupatia hichi, ameshakupa. Kwa hiyo zagamua, fanya nini, fanya nini, tayari ishapita hiyo. Sawa. Kwa hiyo Mwijaku makampuni hayawezi kumwachia asifanye nayo kazi tu kwa sababu wanafunzi wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Kama ingekuwa Mwijaku ameonyesha utupu wake tungesema sawa, blanda na haribu kampuni. Sawa. Lakini Mwijaku yuko Dubai anapiga hela, wanafunzi wanapigana wenyewe, alafu mwisho wa siku jambi brand itashuka. Haiwezi kushuka jomba. Kama ungekuwa umechukua utupu wake, sawa, ingeonekana kabisa anatuharibia brand huyu. Si ndio? Lakini kwa hili Mwijaku ataendelea kupiga kazi kama kawaida kwa sababu kazi zake anazozifanya na wale watoto wa kike walikopigania ni vitu viwili tofauti. Na nyinyi waandishi ndio mmezusha tu Mwijaku, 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 Mwijaku. Mungekaa kimya ingekuwaje? Maisha ya dunia kupitia vitu kama hivi ni vitu vya kawaida. Au sio bana? Wewe huwezi kuishi kama malaika hata siku moja. Unasema sijui kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi. Ndio maisha yanavyotaka. Lazima upitie changamoto ndio mambo mengine yaendelee. Wewe kila siku upo kama malaika tu, sio kweli. Maisha hataki hivyo jomba. Ushanisoma. Na nyinyi nilishaongea toka interview za nyuma. Mwanaume akikwambia mimi na mke wangu nampenda, na mke wangu nampenda, mchunguze vizuri. Ana michepuko zaidi ya 20 nje. Sema huku tu ndo kama huyu Mwijaku. Kila siku akikaa mke wangu, mke wangu, zawadi, zawadi, ua, ua, lakini mwisho wa siku yametokea kitu gani? Hawa watu wabaya hawa. Wewe usimuona Baba Levo alifanyaje na yeye? Anaenda China anamchukulia mchepuko zawadi, alafu mkewe amchukulia zawadi, alafu anakaa kwenye media anakuambia kama kuna mwanaume achepuke aje hapa sasa hivi. Alimaanisha kweli? Na akakwambia kabisa mchepuko kwangu mimi namuona kama mke wangu, mke wangu namuona kama mchepuko. Baba Levo akaongea.
aliongea.
Na maisha sasa yanaendelea. Mama mtu aliondoka mjengoni. Si yupo mpaka sasa hivi wanajenga gorofa lao, maisha yanaendelea. Kwa hiyo hivi vitu hivi vipo tu. Yaani shetani sisi kutupiganisha piganisha kwenye mambo ya dunia huko ni vitu vya kawaida na Mungu mwenyewe anaelewa. Sasa alishatuambia kwamba kwangu mimi wataenda huko na kwangu mimi wataenda huko. Wa kwako utawachukua, kwangu mimi huwezi kuwachukua. Na hawa kwangu mimi utawachukua kama kweli ninawataka, huwezi kuwachukua. Si ndio?
Umezungumza kwamba Mwijaku muda mwingi alikuwa akimsifia mke wake bwana.
Sio kumsifia katika mtu ambaye ana nguvu na ana uwezo wa kumsifia mwanamke. Mwijaku. Mwijaku anamdanganya sana mkewe. Anamuongopea mno. Mmesoma sijui. Ila akifungua geti tu mambo mengine, lakini ndo mwanaume kamili sasa. Unajua ninachompendea mke wa Mwijaku na Mwijaku, na heshimu kauli yao kwamba wametoka mbali. Wale jamaa kweli baba wametoka mbali. Wametoka maisha hawana unajua. Wametoka chuo huko ndani huko, yani wamepauka, hata picha zake kikupigia hapa sasa hivi mpaka mkewa naye. Mwenyezi Mungu acha awape neema. Nasoma sijui wamevumiliana vingi, wametoka mbali, wamepitia vingi. Sijui kama nyelewa sijui. Kwa hiyo mwisho wa siku hata mimi nampa big up Mwijaku. Acha akae na mkewe. Hii
Unadhani wazazi wa pande zote mbili wameonaje hii issue?
afu labda chukua hichi. Ukiona kesi inakuwa kubwa kwenye ndoa, hamna hela. Yaani wewe una hela mwanaume. Wewe mwanaume ukishakuwa na pesa hamna cha mama mkwe, hamna cha nani, watatulia tu na maisha yataendelea. Sawa, ndio maana tunaomba tutafute hela. Umesoma sijui? Sasa wewe kwa maisha aliyokuwa nayo Mwijaku na kwa maisha aliyokuwa nayo mwanamke, hao wako utasema waachane wale. Wameshinda vita ngapi? Nisikiza mimi brother. Tutafute hela. Ukiwa na hela baba, mkwe hata kama yani wewe ukishakuwa na hela, umeoa mkeo, hata ukichepuka ile kesi ikienda nyumbani, mkwe anatulia. Sababu baba mkwe, sikiliza, mimi bado mtoto wa kiume kama wewe, kabla tujakaa kwenye kikao haya maisha, tunakaa kwanza mimi na wewe mtu mbili. Tunajua unakaa na mkweo kwanza, mnapangana kabla ya kwenda kusebuleni. Sawa?
Unaingia mfukoni, unampa kibunda. Mkwe anamaliza shughuli mapema, yani mkifika tu anamaliza Mungu. Anambia, jamani, haya mambo imeisha. Kama una hela baba kwenye ndoa baba, hata mkeo ataondoka. Sio, unaelewa?
Lakini
Sio, lakini nisikilize nikwambie kitu.
uliona ujumbe ambao Mwijaku aliandika akiambatanisha na picha ya mke wake.
Sio Mwijaku tu akiyapandisha na picha mke wake. Mwijaku kisha muomba samani mke wake. Unafahamu swala hilo? Na wameshamaliza. Ndio maana nimekuambia hivi, ilipokuwa pesa, si ndio bana, migogoro migogoro midogo midogo inatatuliwa jomba. Kama una hela, mwanamke anaondoka usiku na unaambia usirudi kule.
Mwanaume unapokuwa na skendo, mwanaume unapokuwa na matukio, inaleta picha gani kwa jamii?
Yeah. Yaani sio inaleta picha gani? Mwanaume matukio ni yani sijui yani mwanaume matukio ni jambo la kawaida kwenye mfumo wa maisha yake yeye. Issue hapa ni mwanamke tu ndio sio matukio. Sawa? Kama nyumbani kila kitu kiko everything, mimi matukio muhimu jomba. Kwa hiyo mwanaume kupata matukio ni vitu vya kawaida kwa sababu ameshaambiwa huyu ni mwanaume. Ndio maana tumeumbiwa hii. Sawa? Mfano mdogo. Mfano mdogo. Wewe leo hii PTV sio umeoa. Mtaani pale, mtaani kwako pale. Wewe tembea na wanawake hata watano. Sawa? Ishu ndogo tu. Atembea na mkeo na mmoja tu. Umeelewa sijui? Kwa hiyo ndio ujue sisi ni watu muhimu kiasi gani kwa hawa watu. Sawa? Hii situation ya Mwijaku ni issue ndogo sana ndugu yangu. Ndogo sana. Na ndio maana Mwijaku mwenyewe kama unamwangalia hata habari nayo. Yaani yuko busy na biashara zake. Kama hamna kama jamaa anajua kujifunga data. Comment chini hivyo tunamba wanamwambia wewe fanya biashara lakini mwisho wa siku mkeo kakasirika. Wewe furahi mwisho wa siku uje kupiga goti.
Amombe.
Jifanye kama unajifunga data lakini data zimefunguliwa. Ah, sasa jamaa anamkubali sana. Mwijaku. Ah, Mwijaku hapana. Mwijaku shout out sana. Jitathmini blaza.
Nimeona kuna mwamba mmoja anasema utaficha sura yako wapi kurudi Bongo?
Kwa hajarudi bado.
Sijua kama karudi.
Naona kama amerudi, nimeona jana kwenye Jizo Sound kule ya mama Kizimkazi pale kwenye mkutano yupo pale. Nice kama amerudi. Lakini mwisho wa siku changamoto kwenye ndoa, changamoto kwenye mahusiano, kwenye mapenzi, PTV hivyo ni vitu vya kawaida. Unajua zile ni vitu vya kawaida sana. Kuna sometimes kuna message, kuna mapicha, kuna manini. Ni vitu vya kawaida kwenye mandoa, kwenye mahusiano, au sio bana? Na sio kila tukio basi ndio mwache mwenzako, na sio kila tukio ndio mwachane, no. Sawa. Ila mwisho wa siku PTV tutafute hela. Mwana Manara kaacha chuma kachukua chuma.
Manara kaacha chuma.
Manara kaacha twiga kachukua twiga. Hela ile.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.